Nyinyi ni wazalendo, mmelipa kodi na risiti mmedai.
Yeah. Afu sio siku ya kazi.
Hongereni. Sio
Sio siku ya kazi.
Siku ya kazi.
Leo si Jumapili leo.
Leo risiti hazifanyi kazi, lakini leo tumefanya.
Ofisi zote za kiserikali zimefungwa, labda kituo cha polisi na hospitali. Lakini sisi tumedai risiti yetu nao wametupa. Kwa hiyo sisi tuambie tu kwamba sisi ndo kiboko. Afu utanisamee ndugu mwandishi, Chekisese ndio watu wa Yanga wengi wanakosaga usingizi wakinisikia mimi naongea. Sisi tunawaambia sisi tuna wachezaji na ndio maana sisi tunashinda. Yaani Simba iko vizuri. Yaani tena nikiwa naizungumzia Simba kisese kinaongezeka. Yaani Simba sisi tuko vizuri na ndio maana sisi game zetu tunashinda. Na ukiona game ambayo Simba amekosa ushindi, sisi tunakwambia game hii tumekosa ushindi kwa ajili ya mpira. Tumecheza na Dodoma Jiji, Simba haijashinda, lakini tulikubali kwamba klabu yetu imepambana kutafuta ushindi, ila ushindi haukuwa riziki yetu. Tumecheza juzi na Pamba, tumepambana, hatukushinda, lakini tumejua kwamba tumeona kwa kiasi gani wachezaji wetu wamepambana. Lakini ukija katika mechi wanazocheza wenzetu, kinachoamuru wapate matokeo yao ni kiwango chao na hali ya timu yao jinsi ilivyo.
Kwamba unataka kusema wana timu mbovu?
Wako hohi hahe, wanahitaji msaada.
Wana timu mbovu, tusipereshe maneno.
Yaani klabu yao sasa hivi ipo kama wodi ya wagonjwa. Ina Moi. Yaani ni viungo tu, huyu Muhimbili, huyu amepelekwa South Africa. Yote kwa yote kwamba wamechoka, wasiseme si kwa ajili ya back to back. Ni wachezaji ambao wengine wazee, wengine wabovu, hawana kocha wa viungo, kocha wao wenyewe mkubwa yule si Muisraeli, si nchi gani, mbovu. Kwa hiyo sisi tuambie sasa hivi hii Simba hii na mwaka huu wasitegemee kuchukua ubingwa, hata ligi ifanye nini. Yaani ubingwa mwaka huu Yanga hawapati. Kwa sababu gani? Ligi ndio inaendelea, hakuna dirisha la usajili na sisi tuko vizuri. Yaani ukiangalia hiyo Simba inayoanza, ilo benchi linatamanisha, lakini wao wanaanza Mwanengo. Huko nje kama anaanza Mwanengo anaweka nje nani? Mpaka Dube apone au Depo. Kwa hiyo sisi tuambie wao hawana timu, hawana wachezaji. Na ndio maana wanapata matokeo mabovu. Lakini mimi nashangaa unaona kuna watu wako mtandaoni, Yanga tu kipata matokeo mabovu. Jana tumeangalia clip. Hata ukimwadisia kipofu asiyeona na kuelewa. Bwana pale Diarra alisukuma yeye, lakini watu wakamkwepa. Kwa hiyo watu walivyorudi ikaenda kichwa ya kona. Hajaguswa Diarra, yeye ndo kacheza faulo, anakuja analalamika. Wanasema sisi tumenyimwa penalti mchezaji wetu. Sasa mpira kapata Mwanengo. Mwanengo atapiga atafunga pale. Pale angekuwa mtu labda kama Chama kama Gendo anaweza kukupiga goli. Kwa mimi niwaambie wasitafute mtu akufa naye. Wao kama wapambane na hali zao, timu yao mbovu. Sisi tunaangalia mpira tunaona. Au unasemaje mwanangu Dubenga?
Naona.
Leo ni mliamua kumpa Kibabage mechi nzima.
Mgeni rasmi. Kwa sababu gani? Kuna mtoto mmoja yuko pale Yanga anachamba sana umbea.
Ya yule.
Msemaje wao?
Yule wewe yule hata kama kichamba ombea atusumbui.
Anachamba umbea kwa sababu gani? Juzi kasema kipa wa Simba yupo kama Kobisi. Msimfananishe Diarra na Kobisi. Sasa yale aliyofanya Diarra jana ndo ya nini yale?
Alafu sasa subiri kwanza, nataka tuombe bodi ya ligi.
Ngoja nimalize, asubiri nimalize kitu kimoja.
Subiri, subiri, subiri kwa kitu bwana, tukiombe kwanza mara moja.
Kwa sababu gani? Sikiliza, mimi nimekasa kitu kimoja.
Ehe. Ndio.
Hauwezi anasema Kibabage anajitutumua. Haya pale kwenye penalty box leo kajitutumua. Huyo mtoto talented kwamba ana uwezo, anajua. Unasemaje kajitutumua? Hiyo ni timu sasa hivi ambayo wewe huoni Mpanzu anatokea sabu. Kuna watu mwe wanajitutumua timu nzima. Kwa nini asijitutumue? Ndio maana Kibabage sasa hivi wanatamani hata watoto chemba waturudishe Shabalala, na basi hata mtupe na hela.
Hamumchukui tena?
Ah, je kupigwa matobo kama yale matobo ya Kapombe.
Ah jamani.
Ndugu.
Jamani, yes ndo
Wewe bwana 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 bwana.
Mimi leo iliniuma sikufichi Shabalala alivyoondoka, lakini nikasema kutoka na mpira ndo maisha yake, mwache aende. Lakini kwa hii kila anachokionyesha Kibabage, hata uniletee Shabalala na hela nikupe Kibabage siuzi.
Leo imefikia huko.
Na bado kwa nini nimeanza mimi kaanza msemaji wao anasema mtoto anajitutumua.
Kapteni.
Hiyo alimzuia Max kule.
Sasa kwa kujitutumua yule, nisikize vizuri, kwa kujitutumua yule, sawa. Yule anakula vizuri, nisikilize vizuri, analala pazuri, anaendesha mpira mkali, analipwa mshahara wake kwa wakati. Kwa nini asijitutumue?
Wewe mshahara unakuwa Yanga unampa mchezaji eti kisa acheze ndio mchezaji wa mwisho kulipwa mshahara.
Kwa nini asijitutumue? Sasa nakupa za ndani.
Wewe unategemea nini?
Nakupa za ndani. Kibabage, subiri, Kibabage alikuwa anakula ugali na sukari.
Kwamba alikuwa ananyanyasa.
Wewe unajua hilo?
Wewe jiulize kwa nini Kibabage kuja Simba kaitwa national team?
Unajua? Ujiulizi?
Hawajaitwa, unaona mchezaji wachezaji.
Ushangai?
Ameitwa
Ushangai?
Sasa wewe usitaki kulaumu kwamba yule ni mchezaji, kwa nini anajitutumua? Yaani unataka mchezaji ukimwacha wewe basi arudi Manungu Tuliani akalimemiwa. Ni mtu anaamini ana umri mdogo, ana uwezo kikubwa tu apate nafasi. Kaja Simba anaaminiwa, anacheza kwa uwezo wake. Wewe inakukeleketa inakuuma. Unakuja unachamba umbea kwenye media.
Chukua ili hapa neno la bure.
Mimi nakwambia tena ujue.
Nakupa neno la bure bigi.
Kibabage ni mchezaji ambaye tena hazina kubwa ya taifa.
Subiri. Nakupa neno la bure, sawa. Simba tukikosa kombe ni mipango ya Mungu, sio mipango ya Simba. Chukua neno la bure kabisa.
Simba.
Simba tukikosa kombe ni mipango ya Mungu, lakini sio ya Simba. Usipoheshimu Simba, heshimu wachezaji wake.
Alafu mimi nikwambie, umesikia? Alafu hata mwaka huu wenyewe pia tuna wachezaji, tuna timu, tuna uongozi, tuna mwenye hela, alafu tuna Mungu. Yaani Mungu kama yuko upande wetu. Kilichomfanya jana Yanga atoe sare kitu gani? Yaani wewe ukiwa kama sio Mungu tu, dakika ya 91 watu wanasawazisha.
Watu wanasawazisha.
Wanasema
Alafu mimi niongee tena kabla sijasahau, naomba hii clip ichukue iende yenyewe kwa bodi ya ligi.
Unanikata baba.
Samani, bodi ya ligi kwa kuiheshimisha ligi yetu Tanzania na kuona kabisa bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya kutenda haki kwa kila timu.
Hiyo tupige magoti. Tupige magoti kaka. Hiyo tupige magoti.
Mimi napiga goti.
Tupige magoti.
Samani, mimi napiga magoti kwa heshima ya bodi ya ligi na maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania, na ili wao waonyeshe kwamba wapo pale kwa ajili ya kutetea mpira wa Bongo uheshimiwe.
Tupige magoti. Ndio. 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 Ndio.
Bodi ya ligi na wasii kwa tukio lililofanywa jana na Djigui Diarra, kama wataendelea kulifumbia macho, kwanza itakuwa ni kujitengenezea wao bodi ya ligi heshima mbovu kwa sisi wanasoka, na tutajua kabisa wako pale kwa ajili ya timu ndogo, wao wanaiogopa Yanga.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa tukio la Diarra tutalipazia sauti mpaka tuone adhabu yake, tuone mechi 5 au mechi ngapi anafungiwa. Ni utovu wa nidhamu uliopitiliza.
Lazima itoke hiyo. Amekosea. Yaani amekosea.
Lakini wao wanasema ni mapenzi na timu yake.
Mapenzi ya nini?
Mapenzi na timu yake ndio mfuata referee.
Mbona sisi mwalimu alifanya hivi mapenzi? Mbona tulifungiwa?
Haya, mimi nikwambia wewe subiri.
Tulifungiwa tujafungiwa?
Wewe si mwandishi. Sasa jana kidole cha Diarra kinakuhusu kikuhusu? Aliwaonyesha kina nani?
Au hakuwepo?
Aliwaonyesha kina nani?
Hakuwepo.
Watu walio
Bas.
Subiri.
lakini
Aliwaonyesha kina nani?
kinachotokea ni kwamba ile ni clip tu ambayo inatembea.
Clip hichi.
Au
Haina ushahidi kwamba.
Ona kaka, nasema wasema haina ushahidi.
AI. Subiri, mimi nakwambia tena, wewe ni mwandishi.
Wewe na wewe.
Kitendo alichokionyesha Diarra, kidole chake kile, vidole vitano hichi. Ila kuna kimoja mieyusho. Ndio yeye kakionyesha. Nakwambia tena, kile kidole kaonyesha waandishi. Kama na wewe mwandishi sio mtu akuchekea kitu kama hicho.
Lazima upaze sauti.
Lazima kikemewe kuanzia kidole mpaka tukio alicholifanya pale uwanjani. Mimi nakwambia tena, Yanga kama walijiona wao ligi wanaimudu. Sasa bodi ya ligi tuambie kabisa, sisi tumeona matukio yale ya kipuuzi yasifumbiwe macho.
Yaani bigi.
Selemani Mwalimu kilimtoka kiliko kwa bahati mbaya. Wakasema kafungiwa, kafungiwa, leo kamaliza karudi.
Na bado na subiri, na press wakaita. Yaani mtu subiri, subiri, subiri kwanza, nataka nimalize.
Tumalize hapa, sisi tumepiga goti kwa ajili ya bodi ya ligi.
Na press mtu akaita kulalamika kwa nini amepigwa mechi tatu. Sasa sisi bodi ya ligi tunaomba.
Sasa tunawaambia tena.
Bodi ya ligi tulie hivi.
Na magoti tumepiga.
Bodi ya ligi tunaomba.
Kitendo cha Diarra jana kisifumbiwe macho.
Tunaomba. Kisifumbiwe macho.
Sisi tumemaliza.